Tunaendelea na Mheshimiwa Erick James Shigongo na baadaye Mheshimiwa Furaha Matondo na Mheshimiwa Ali Mohamed Kasinge wajiandae.
Kwanza kabisa naomba nianze na pongezi kwa Mheshimiwa Waziri, nije na pongezi kwa Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kwenye wizara hii. Na siku mbili tu tangu nimerejea na Mheshimiwa Waziri Naibu kutoka jimboni kwangu ambako tumesafiri pamoja, tumesafiri na mtumbwi mpaka kwenye visiwa ambako amekutana na wavuvi na kusikiza kero zao. Nampa pole sana kwa shida aliyoipata wakati tunapita ziwani, kwani alijua asingeweza kurejea mahali hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi kubwa inafanyika. Kazi kubwa inafanyika katika nchi yetu kwenye swala zima la uvuvi ambalo mimi nitachangia kwalo. Nataka nizungumzie sana swala la uvuvi kwa sababu eneo langu, jimbo langu lina visiwa 32 na asilimia 35 ya watu wanaoishi eneo ile wameajiriwa kwenye uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nianze kwanza kwa kusema kwamba kama kweli kama taifa tuna dhamira ya dhati kabisa ya kukuza uchumi wa nchi yetu, lazima sasa tuanze kutumia zawadi ambazo Mungu ametupatia. Zawadi mojawapo ni zawadi ya uvuvi. Nchi yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, imebarikiwa kuwa na vitu vingi sana. Ukienda huko Liganga kuna mlima wa chuma, kando yake kuna mlima wa mawe. Vyote hivyo Mungu alitupatia. Ni wakati wetu sasa kuanza kuvitumia vitu hivi. Hatukuvinunua, Mungu alitupatia kama zawadi, na ili sisi maisha yetu yabadilike, ni lazima sasa tuanze kuvitumia. Hilo ni jambo la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambalo nataka kuwakumbusha Watanzania wenzangu. Lakini jambo moja kubwa, na kama hotuba yangu hii, mchango wangu huu ungepewa jina, ungeitwa Contribution of Political Will kwenye Development. Tunazungumza mambo mengi sana mazuri, nakaa hapa ndani nasikia michango mizuri, najiuliza what is wrong with us? Watu wanajua jinsi ya kutoka mahali tulipo, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunachokikosa kabisa kwenye taifa letu ni political will, utashi wa kisiasa. Bila utashi wa kisiasa hatutoki mahali tulipo, na ndio maana nataka kusema ni lazima sasa tuanze kuwa na utashi wa kisiasa na determination na commitment ya kwamba ni lazima uvuvi ubadilishe maisha ya nchi yetu. Ni lazima uvuvi utupandishe kutoka tulipo kwenda hatua juu zaidi. Bila political will, Mheshimiwa Mwenyekiti, hatupigi hatua. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nianze kwa kusema kwamba zawadi tulizopewa na Mungu ziko underutilized. Ziwa letu liko underutilized. Bahari yetu iko underutilized. Ni wakati wa sisi kuanza kuvitumia hivi vitu kuleta maendeleo ya nchi yetu. Kwa mfano, nataka nikupe data ndogo tu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mchango wa uvuvi kwenye GDP yetu kwa mujibu wa hotuba ya Mheshimiwa Waziri ni 1.7%. Wakati huo tuna maziwa yote tulionayo, tuna maziwa yote, na bado kwenye bahari yetu tuna maili 200 kutoka ufukweni. Zote ni za kwetu, tunaweza kufanya chochote. Lakini nchi ya Uganda ambayo ina asilimia 45 tu ya ziwa Victoria na Tanzania ina asilimia 49, GDP yake ni asilimia 12 mchango wa uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukianza kuona hivyo lazima ujue hapa kuna tatizo, hapa kuna kasoro. Ndio maana nasema kuna mambo ambayo wenzetu wanayafanya sisi hatuyafanyi. Tunahitaji political will, Mheshimiwa Mwenyekiti. Nimesoma sheria ya uvuvi ya Uganda ya mwaka 2018, nimesoma sheria ya uvuvi ya Tanzania mwaka 2003. Nimegundua ya kwamba sheria yetu sisi imejielekeza zaidi kwenye kucontrol, lakini sheria ya wenzetu imejielekeza kwenye kufacilitate. Hivyo basi, kama sheria yetu zinaelekea kwenye control, Mheshimiwa Mwenyekiti, kila siku tutakuwa tunakamatana wavuvi wetu kuwachomea nyavu zao. Jambo hili sio sahihi hata kidogo. Lazima tujielekeze kwenye sheria ambayo itafacilitate wavuvi wetu kuweza kuvua na kujipatia kipato na kuchangia kwenye GDP ya nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama mambo haya hayawezi kufanyika, nataka nikuhakikishie kabisa mchango wa uvuvi utaendelea kuwa mdogo kwa maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, samaki Inachangia 20% ya protini ya wanyama katika nchi yetu. Kwa Uganda, naitolea mfano, samaki inachangia 50% ya protini ya wanyama. Mheshimiwa Mwenyekiti, samaki, matumizi ya samaki wa Tanzania kwa mwaka, kila Mtanzania anatumia kilo 5.5 tu, lakini wenzetu ni kilo 20, 15 mpaka 20. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima tufike mahali sasa tuamue kwa dhamira moja kabisa ya kuhakikisha kwamba watu wetu wanatumia samaki. Jimboni kwangu, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, samaki imekuwa kitu expensive. Watu wa kawaida hawawezi kumudu samaki kwa sababu gharama yake imekuwa kubwa sana. Sasa tufanye nini, Mheshimiwa Mwenyekiti, ili uvuvi wetu uchangie kwenye pato la taifa letu, ili uvuvi wetu uweze kuwa na impact kwenye uchumi wetu? Ni lazima kama nilivyosema, tuanze kuhakikisha kwamba kuna political will, kuna dhamira ya kisiasa. Tusije hapa kuzungumza tu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Hapa tunatoa michango mizuri sana, kama hakuna political will hatupigi hatua, na kama mheshimiwa waziri hapa hawataachana na hofu na kuanza kutenda, hatupigi hatua hata kidogo. Tutabaki nyuma, tutaendelea kulagi behind, hatuwezi kukuza uchumi wa nchi yetu. Hatuwezi kuendelea namna hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima tubadilike. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ndani ya nchi hii, nchi moja, TBS wana kipimo chao cha nyavu na wizara ina kipimo chake cha nyavu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wawili na wakubaliane
Asante sana Mheshimiwa.
kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana. Tunaendelea na Mheshimiwa Furaha Matondo na baadaye Mheshimiwa Ali Mohamed na Dr. Steven.